Ya kwanza ya kampeni baada ya kuzindua jana Dar es Salaam. Leo niko Muheza, kesho nitakuwa Mkinga, nitamaliza Tanga mjini, kesho kutwa nitapita Muheza kidogo, ninakwenda Korogwe, ninakwenda Same, ninakwenda Rombo, ninakwenda Vunjo, ninakwenda Arumeru, ninakwenda Monduli, ninakwenda Karatu. Mambo ndio yameanza. Nimekuja kwenu watu wa Muheza kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana muweke imani yenu kwangu Salum Mwalimu. Msiniangalie kwa umri wangu wala msiniangalie kwa umbo langu. Nipimeni kwa dhamira nilionayo ya kulitumikia taifa hili. Kama umri ndio kigezo, miaka zaidi ya 60 nchi hii tumeikabidhi kwa wazee. Miaka zaidi ya 60 marais ni wazee kutoka Chama cha Mapinduzi. Kama uongozi ni umri, Muheza msingelia shida ya maji. Kama uraisi ni umri, Muheza msingelia na changamoto ya kilimo. Ninatambua shida mlizonazo Muheza. Shida hizo sio za bahati mbaya, ni shida zinazotokana na matokeo ya Muheza kuikumbatia CCM. Inawezekana wengine hamtembei, mpo hapa. Nendeni milimani huko, amani huko, muone ardhi ilivyo nzuri ya Muheza. Nendeni mtembee huko, muone ardhi nzuri ya Muheza. Lakini ukiangalia neema ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia Muheza na maisha ya watu wa Muheza, utajiuliza tulimkosea nini Mwenyezi Mungu? Ninawaomba watu wa Muheza, tumejipanga CHAUMA, na kote nilipokwenda nimekutana na vijana wenzangu na ujumbe na salamu zao imekuwa ni moja: kaka wewe msela mwenzetu, nenda mwaka huu Ikulu tukaikalia masela, tuangalie nini kimeshindikana kwa maendeleo kwenye nchi. Ninaomba jengeni imani, tukubaliane, huu ni mwaka wa masela. Masela twende Ikulu, tukaangalia huko Ikulu kinachoshindikana kuleta ajira kwa vijana wa Kitanzania ni nini? Hebu twendeni wenyewe, ni nini kinachoshindikana mama zetu wakapata stara kwenye kujifungua ni nini? Leo mwanamke anakwenda kujifungua, utafikiri anaenda kuanza kidato cha kwanza cha bweni Galanosia. Ana dumu, ana neti, ana mto, ana shuka, ana sindano, ana mkasi. Unamuuliza, mama, unakwenda kujifungua au unaenda kuanza kidato cha kwanza bweni Galanosi? Hizo ni sera za sisi. Leo matunda yanapotea ndani ya Muheza, halafu mnadhani ni bahati mbaya. Duniani kote, nchi kama Tanzania, miji kama Muheza yana viwanda vidogo vidogo vya matunda. Tembeeni muone. Na siku hizi uzuri dunia iko kiganjani. Ingieni kwenye simu, andikeni miji ya aina ya Muheza yenye matunda, muone kama kuna umasikini. Hakuna umasikini kwa sababu vinazalishwa viwanda vidogo vidogo. Umasikini wa mtu wa Muheza hauwezi kuondokana kwa mambo makubwa. Mungu alileta ardhi, akaleta matunda, alijua mtapata akili, mtafungua viwanda, mtapata ajira za watoto wenu, mtaondokana na umasikini. Tumesema CHAUMA, hakuna mwanamke atakayekwenda kujifungua hospitalini atakwenda na ndoo ya maji wala beseni wala neti. Nenda hospitalini, kila kitu utakikuta hospitalini, kwa sababu kuzaa ni baraka aliyotujalia Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuidhibiti.